Kuna mtu anaitwa diwani kwenye maeneo haya, yeye anafanya ndio wizara ya ardhi, ndio mkuu wa wilaya, ndio DC, ndio mbunge, ndio mahakama. Na kazi yake kubwa ni kuvamia maeneo ya watu, kushawishi wananchi, kutengeneza kesi, kuchukua pesa za watu.
Ndio diwani.
Sio diwani wa kata hii, yeye anaitwa jina diwani. Ndio anavuruga masuala ya ardhi kwenye maeneo haya. Naomba nitafutie.
Sawa. Sawa. Mwenyekiti wetu wa mtaa alafu na wajumbe wako wa serikali, mtusaidie kumpa taarifa OCD hapa kaimu. Huyo bwana ikifika Jumatatu awe amefika ofisini kwangu. Sawa, na OCD hakikisha Jumatatu huyu anayejiita diwani awe amefika ofisini kwangu saa 2 asubuhi.
Labda Mheshimiwa Mbunge, nilisema nifike ili nione kazi kubwa ambayo mmeifanya. Najua umenijulisha pale kwenye mkutano, umejulisha wakati mwingi na mkuu wa wilaya amenijulisha kwa kazi imefika maeneo mazuri. Lakini sana mimi nifike ili nione ile kazi ambayo imefanyika, ili ninapoulizwa na wakubwa niwe na majibu ya msingi ya kazi hii imefikia eneo gani. Sawa.
He! Mbona mbio mbio Bakipeto kuliko na kigiza hiki? Ona umetaka kuniangusha. Utakuja kunivunja miguu mwenzangu.
Samahani Bimdasha. Unajua nilikuwa naangalia mashindano ya kombe la mchangani. Sasa nikakumbuka mke wangu atakuwa amesinzia pale kwenye kiti. Si unajua mjamzito yule?
Kwa hiyo nawahi ukamwekea chakula au?
Hapana. Nataka nikamshushie neti kwa ajili ya kumkinga na mbu anezao malaria.
Ama kweli mahaba ni uwe. Ha! Napenda sana wanaume wakishirikiana na wake zao kutokomeza malaria. Hakikisha kwamba mke wako anatumia chandarua chenye dawa kila siku, maana malaria ni hatari zaidi kwa wajawazito.
Ni kweli Bimdasha. Unafikiri nani anataka kupoteza familia yake kizembe?
Wahi baba, wahi, wahi, wahi.
Haya, kweli.
Haya, wahi.
Haya.
Jamani. Ama kweli somo limewaingia wengi. Yaani mpaka ameacha kwenda kuangalia mpira.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.